Na jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania, ambalo ndio hasa kitovu cha shughuli za biashara na uchumi, linakabiliwa na changamoto na msongamano wa magari barabarani kila mwaka na hupoteza zaidi ya shilingi bilioni 400 kutokana na foleni. Huenda hasara hiyo ikapungua baada hii leo Rais wa Tanzania John Magufuli kufungua rasmi barabara ya juu katika eneo la makutano ya barabara za Mandela na Nyerere. Sasa kutoka muda wa zaidi ya saa moja ambayo mtu alikuwa anaitumia kuvuka makutano hayo, atatumia dakika 10 tu. Rais Magufuli anasema ujenzi wa daraja hili umegharimu fedha za Tanzania shilingi bilioni 106.
Kwa utafiti uliofanyika mwaka 2013, msongamano hupoteza bilioni 400 kwa mwaka. Bilioni 400 taifa huwa linapoteza kwa ajili ya msongamano. Yako mengi yanayofanyika. Wapo watu wanachelewa kwenda hospitalini. Gharama za mafuta zinaongeza kwenye vyombo vyetu.
Aidha, serikali ya Tanzania inatekeleza miradi mikubwa ya ujenzi wa miundombinu ya barabara na reli, ikiwemo ujenzi wa barabara za juu katika eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam pamoja na reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam kwenda mikoani, na haya yote yakilenga katika ukuaji wa sekta zingine na kukuza uchumi.